KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tumeona hapa bwana, waja walikuwa wanamsema sana bwana rafiki yako ambaye anaongea Kiingereza yule aliyefiwa na mbwa wake.
Wema. Alisahau jina lake ndio maana anasema gari mwenye mbwa.
Mwenye mbwa alifiwa na mbwa wake.
Wanamsema.
Walikuwa wanamsema kipindi kabla hajapata mtoto, na watu wakawa wanamuita maneno mabaya tusinge
Sawa. Aha. Na ijuzi wamemsema tena. Watu wameongea nimewasikia. Hivyo kwa nini mama Shea yule pale Wema kazaa mtoto anaweka kiingilio? Kiingilio eti milioni 2, milioni 1, watu tu wanaongea majirani zangu nyumba ya saba. Mimi kwa sija. Unajua mimi siangiagi sana mtandaoni, sina wifi.
Ndio.
Wifi mimi sina, naendaga kutoa buku ndo naingia. Kwa nikainga baada wao kuongea hivyo ni watu tu ambao sio mtandaoni. Nikaenda kuingia mtandaoni nikaona lile tangazo kuingia na hela. Alafu na mtu akawa anaongea na imewekwa hivi tangazo kwa sababu ya kuingia na hela na makadi na hela nyingi ili kuwakomesha wale watu ambao maisha chini. Kwa sababu ukisema kiingilio 10,000 watajia watu wana mabaipola ya uchizi, wana mamafua waliozaliwa kwa wazazi wao watakuja kumtia bebeo hili. Kwa hiyo kwa nini Wema ameweka hili jambo? Kwa sababu ya yani kama kafanya biashara kumzaa mtoto alafu watu waingie na hela ili apate hela. Sinachoka mimi mwenyewe mambo ya Kiswahili.
Sasa mama Shea hebu kwanza.
Watu washaongea kwa nini ameweka kiingilio? Kwa hiyo kwa nini ameweka kiingilio? Kwa maana mtoto wake ndo kamfanya biashara chumio. Ndio hapo watu wanaongeaje? Mimi sielewi mimi bwana. Yaani kwa nini asiweke kuingia bure tu watu wakajaa dunia nzima? Kumtia mafua bebe hili. Kwa nini kaweka kiingilio? Kwa sababu kuna watu maisha yao ya chini. Kama mama Shea, kiingilio 100,000 yeye hana.
Ndio.
Ndio ishae kwa 100,000 na mimi ndio kama shangazi ndio siendi. Kwa sababu sina kiingilio, si ndio?
Na hujapokea mwaliko.
Sijapokea mwaliko sana, ndio maisha yangu magumu kama kiuno changu. Kwa mimi angealika kiingilio shilingi 10,000 hata mimi ningekwenda. Na yeye ndio atake hayo mambo 10,000 10,000 mkajae mumwalike bebo hili mumwalike ugonjwa wa mafua, mumpe ugonjwa wa mifangasi tangu mmezaliwa nao matumboni kwa mama zenu. Wengine ana mafua yao akipumua hapa mpaka kwa bebo hili kule mbele. Ndio hataki. Ndio watu wanabwata kwa nini? Ndio maana Mungu alinyima uzazi wenyewe. Kwa sababu alijua jeuri. Shangazi kama shangazi hata nimepoa hayo maneno. Wewe si ndio shangazi wa hili? Ile ifi yako ile jeuri. Umeona? Ndio maana sisi tulifurahi sana kati ya jaza. Tulijua atajidai. Maana akapewa mtoto katika kiingilio.
Watu hao.
Ndio. Ndio mimi naenda mtandaoni naona kuingia na hela. Wakaniambia umeona? Ndio maana Mungu alichelewesha kumpa mtoto. Hapo mama Shana chonga chonga tena ukome na wewe. Nilikomeshwa babu.
Ah, wamekuchamba.
Mimi nimemtetea, mimi nimemtetea. Nimemtetea, nimepinga, nimepigana na watu ujue. Kwa nini unamtetea mama wawili wako?
Ah,
Na wakati ndio pale Mungu kumnyima kizazi kumchelewesha ni sawa. Kwa sababu wakipoa wale uzazi wanajidai, leo kiingilio kumuona wawili na hela.
ndio.
Tumeambiwa sisi tuna mafua, tuna mafangasi ya kichwa. Usiende kule kwa sababu kiingilio ndio maana ikawekwa nyingi. Kwa Mungu angemfanya hivyo asizae tu. Nikasema shangazi basi nimeshindwa. Nikaugua na ushangazi wenyewe sasa hivi.
Ah, kwa sababu ya maneno ya waja unatamani uache.
Gharama nimezishinda. Si uvui lakini bwana we, sishazaliwa na baba wawili mimi sasa nitavuaje? Ila nishachambwa huko Mbagala.
Ah.
Nishachambwa vizuri tu.
Kwa hata kama ukipewa mwaliko hautoenda kwenye sherehe ya Baby Olle.
Siendi. Nimeambiwa ukienda Mbagala nyinyi tunakufukuza huko.
Acha basi ala. Sasa kwa nini sio unaenda kuwakilisha Mbagala?
Ndio siendi tena, si nikwambia napeleka beseni. Siendi.
Na beseni ulikuwa ushaliandaa kabisa.
Nishaandaa tayari nguo ziko koo, kuna mabibi yoka, mama basikeli, nimenunulia hadi gari.
Hadi gari.
Nishaviuza ndundu tayari.
Ah. Yaani umeviuza tena zawadi, umeuza zawadi.
Nimeambiwa ukikanyaga usirudi nje ya Mbagala. Ukienda huko Masaki sijui Bagamoyo, sio anakaa wapi mama Wilini. Maana mimi sipajui naendaga usiku. Sinza.
Sinza.
Nimeambiwa usikanyage utaishia mishieni Mbagala. Tutakupiga kama mbwa.
Okay.
Alafu watu wenyewe ndio nitakiwa niende nao kule kwenye beseni. Ndio wamesusa.
Shengesha za Baby Olle.
Kwa nini aweke na hela? Nikamwambia si jamani, hamwezi jua mwenyewe ana pambe yake, au unasemaje? Mwenyewe ana matajiri zake. Ndio akasema hana lolote najidai. Kiingereza chake I don't care about call my money. This is panyanya. Ninachoka mwenzenu. Panyanya.
Mbona panyanya mama Shea?
Panyanya tu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.